Karibu mpenzi mtazamaji wetu wa Zenj TV Online. Ni miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tumemtembelea Bwana Ali Mohamed Ibrahim, mkazi wa Kichangani wa Wichake Chake hapa kisiwani Pemba, ambaye yeye pia ni mmoja wa wanufaika wa mwanzo wa matunda ya mapinduzi ya mwaka 1964 kwa upande wa elimu bure. Tukiwa hapa nyumbani kwake, tumepata kuzungumza naye juu ya miaka hii 57 ya mapinduzi ya Zanzibar, ufahamu wake na anazungumziaje mapinduzi hayo kwa ujumla.
Mimi naitwa Ali Muhammad Ibrahim, ni mzaliwa wa Kichangani Wawi. Mwaka 64 niko shule, ndo nimeanza skuli darasa la kwanza. Mapinduzi ya Zanzibar, nashukuru ametusaidia sana kwa sisi wa Afrika wa Zanzibar kwa kupata fursa za kuweza kusoma elimu bure. Ndo watu wa mwanzo sisi kupata elimu bure baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hili swala kwa kweli tunashukuru na tumemaliza alhamdulillah, na sasa hivi tunastaafu.
Na vipi labda unafahamu mapinduzi haya?
Mapinduzi kwa kweli, kwa fahamu kwa kweli yametusaidia sana, yametusaidia sisi wanyonge wa Afrika kwa kupata kwanza, kwa kutambulikana sisi kwamba tumekuwa watu. Kabla hapo ilikuwa Afrika alikuwa si mtu, hana ubinadamu.
Je, unakumbuka kwa kina mambo yalikuwa vipi wakati ule wa kipindi cha mapinduzi?
Ukweli kipindi kile mimi nilikuwa mdogo na umri kama miaka 8, kwa hivyo kwa kweli kwa fikiri ndani kabisa siwezi kuelewa jinsi gani lililotokezea.
Bila shaka awamu zote za utawala baada ya mapinduzi ya 1964 unaukumbuka kuanzia ule wa mwanzo hadi huu wa sasa awamu ya 8. Unaweza kutueleza angalau kwa ufupi mabadiliko labda hatua kwa hatua yalivyokuwa,
Nilikuwa nafahamu kwa mabadiliko yalikuwepo, kwanza kutokana na elimu, alafu wananchi wengi walipata fursa ya kupata mashamba bure kwenda kulima baada ya mapinduzi, kupata eka tatu tatu zile, na alhamdulillah baadhi ya wananchi walipata majumba mazuri baada ya Mheshimiwa Makamu Rais kwa Karume kwa kuanzisha ujenzi wa majengo ya maghorofa kwa ajili ya wananchi wa visiwa hivi.
na vipi mapinduzi haya ya 1964 ya Zanzibar yaliweza kumkomboa mwananchi wa hapa kisiwani Pemba?
Kwa kweli mapinduzi yamemkomboa wananchi wa Pemba, yamemkomboa vizuri sana. Kwanza kuweza kupata shamba za kulima eka tatu tatu, la pili elimu bure, matibabu bure, maji bure, kila kitu ilikuwa ni bure kwa kipindi baada ya mapinduzi. Maji yalifika mpaka kwenye chini ya migomba.
Leo tukiwa katika awamu ya 8 ya uongozi katika serikali ya Zanzibar baada ya mapinduzi, unafikiri nini kiboreshwe ili kuyaenzi mapinduzi haya na kwenda na wakati uliopo?
Sasa hivi kwa awamu hii ya 8 lazima kuboresha ni huduma za jamii, ikiwemo maji safi, ikiwemo elimu, elimu bora, pamoja na mabarabara. Hii itaisha zaidi elimu, itaisha zaidi ubora wa mapinduzi haya, yani kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo watoto na wanawake kwa jumla. Awamu ya 8 kuna zaidi kutokana na uongozi uliokuwa imara, ili na lengo kubwa ni kuondoa muhali. Kipindi chote hicho baada ya kufa marehemu Karume, viongozi waliopita hapo wote walikuwa na muhali. Kwa hivyo awamu ya 8 mimi nimefurahi zaidi na uongozi kutokana na spidi inayokwenda na kutaka kuondoa umuhali uliokuwepo kipindi hicho.
Leo ikiwa tunazungumzia miaka 57 ya mapinduzi, ni upi ushauri wako, wito wako kwa serikali lakini kwa jamii kwa ujumla?
Ya kufupi ni kwamba sasa hivi kuna haja kwamba kuna baadhi ya sheria zibadilishwe ili kuboresha zaidi mapinduzi ya matukufu ya Zanzibar, ikiwemo unyanyasaji. Na hili kwanza mimi nashukuru swala hili kwa Rais taarifa kwamba ili tuondoe unyanyasaji wa kijinsia pamoja na watoto. Kwanza nashauri mambo manne. Jambo la kwanza kutungwe sheria Kwamba yule shahidi kwenye kifungu cha sheria hakutaka kutoa ushahidi ashtakiwe. Kuna sheria ya kumshtaki. Jambo la pili, kule hospitali yule anaotoa hospitali asiwe moja kwa moja, kuna sehemu nyingine ili kuthibitisha kwamba asiwe peke yake yule, kuna baadhi ya hospitali nyingine ili kwamba matokeo yasiwe moja kwa moja kwake yeye, in case kwamba ile swala. Alafu askari yote atakayethibitika kwamba kashirikiana kutoa ile swala afukuzwe kazi. La tatu, kwenye ZAECA kuweko na special team ya kuhakikisha swala la uzalishaji inashughulikia uzalishaji tu, kuna kikundi katika ZAECA.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Bwana Ali Mohamed Ibrahim ambaye tumemtembelea hapa nyumbani kwake wa wiki Changani Chake Chake kutueleza namna anavyofahamu mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, ikikumbukwa yeye ni miongoni mwa wanufaika wa kwanza wa matunda ya mapinduzi kupitia elimu bora. Mimi ni Ishaq Mohamed, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.